Wengi sana, lakini nilichokiona leo mimi mwenyewe kimenivutia, narudia tena mara ya pili.
Ndio. Yeah.
Yani art of storytelling, si kila mtu amebarikiwa.
Yeah.
Unatiririka vizuri, toni yako pia inamconvince mtu kuendelea kusikiliza story ambayo unapiga, au sio?
Ni kweli. Yeah. Yeah.
Ba tulikuwa tupo kwenye Diamond Forever, tumefunga hiyo kitu, umeeleza vizuri sana.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mjadala umefungwa. ALLY NIPISHE anasema kwamba kwa watu ambao mna mashaka na Diamond kwenye live performance, ondoeni kabisa. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, katolea mifano, mtu kacheza kafanyaje, masaa kibao kwenye jukwaa, lakini still ukisikiliza sauti yake bado iko fresh, bado iko vile vile.
Yeah. Sana. Sana.
Kwa hiyo ni mwanamuziki, acheni kudogosha jitihada za watu bana mitandaoni, au sio?
Yep. Yeah.
ALLY NIPISHE, nilishawahi kupata za ndani kidogo kwamba we ni mtu ambaye ulichonga connection Harmonize kumfikia Diamond.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Tukao tupe story mzee.
Kwanza nataka Watanzania na mashabiki zangu wajue mi nimeanza kumjua Harmonize.
Yeah.
Wanasemaga Kiingereza kwa zamani wanasema
Zamani way back.
way back.
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize mi mara nyingi huwaga siongeagi kwamba eti kwa sababu ya nini.
Yeah.
Naongeaga yeye mwenyewe nadhani anajua.
Yeah.
Na hata nikizungumza hivi kuna baadhi ya watu mashahidi ambao nilikuwa nao wanajua.
Yeah.
Mfano, mimi Harmonize kwanza nilikutanaga naye, ukiacha mfano kwanza acha ni delete.
Yeah.
Naanza kuongea kwanza kukutana na mimi na Harmonize. Mimi Harmonize nimekutana naye Mazuu Records.
Yeah. Yes.
Maeneo ya Mabibo kule. Na nilikuwa ni mtu wangu wa karibu sana.
Yeah.
Na alikuwa ni mtu ambaye anamuonyesha njia nyingi.
Yeah.
Na mimi ndo mtu alikuwa anampaga sana moyo.
Okay.
Usijali.
Yeah.
Jamaa alikuwa ana ndoto ya mafanikio. Jamaa alikuwa ni mpole sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mara nyingi mtu akishanifuataga akiwa ananiambiaga mimi kuna kitu nataka nikifanye brother, hususan kuhusu mafanikio, hata biashara.
Yes.
Ukinifuata kwa njia ya mafanikio ya kitu chote cha mafanikio, kijana mwenzangu wewe, yani yeye, mimi napenda kukuambiaga kama kitu nakijua nitakuelekeza everything utakijua.
Positive. Yeah. True.
Kwa hiyo mara kwanza kukutanaga naye ilikuwa niko na Papa Misifa.
Yeah.
Tumeenda pale studio, nimeenda kutengeneza nyimbo yangu inaitwa Shikamoo Mapenzi.
Yeah.
Wengi wanaijua hiyo nyimbo. Na hata ukigonga hapo kuna verse ya pili mfano. Ukigonga mfano kuna verse ile ya pili ile Shikamoo Mapenzi.
Yeah.
Ulinifanya nikalia heshima yako mapenzi. Umenifanya hiyo.
Yeah.
Nakutengeneza hapa da, namkuta Harmonize yeye ndo kaniandika kwenye kidaftari kile cha Mazuri kwa da, mwanangu brother mimi nakukubali kinoma.
Wow. Yeah.
Nikamwambia haina noma ndugu yangu. Shwari lakini shwari unaitwa Harmonize. Da poa ndugu yangu, poa bro, si tupo bwana. Poa, nikaingiza ndani nikatengeneza beat nikamaliza na Mazuu pale.
Yeah.
Nikamwambia Mazuu, hebu mwite yule dogo ulomkuta wapi?
Nje hapa.
Pale nje.
Yeah.
Mazuu akaniambia tena afadhali huyo, dogo anajua kuandika wewe hatari. Mimi nikapiga nikaweka hapo niangalie mimi
Rekodi.
ninavyo rekodi.
Yeah. Utapata kitu.
Utapata kitu tu. Au tukafanya hata collab hivi. Yaani mimi lengo langu nilikutana naye siku ya kwanza tu nikasemaga huyu ni mtu.
Yeah. Yes.
Kweli. Nikatia verse ya kwanza ile kamaliza. Baadaye wakati mimi naandika verse ya pili.
Yeah.
Akaniambia brother, hebu kwa nini usiweke hiki hapa hiki? Kweli.
Wow.
Jamani mwandishi.
Yeah.
Jamani mwandishi mzuri sana.
Yeah.
Kweli nikakisikia kile kidude. Kukisikia nikamwambia mwanangu hicho hicho nikapita nacho.
Yeah.
Nikaingiza verse pale ya pili ambayo kaiandika yote.
Yeah. Oh, yes.
Nikaandika. Baada hapo tukaanza ule ukaribu.
Yeah.
Kana nipigia simu, kaka vipi? Mimi kuna kipindi hicho nakaa Kijitonyama.
Yeah.
Basi kuna mwanangu anaitwa Young Fresh yuko Tandale hapo.
Yeah.
Kwao pale kabisa kwao. Kama naenda pale hivi na hivi na hivi.
Yes.
Kuna baa moja kwa tunapenda sana kucheza pool table hapo usiku. Hapo Harmonize ndo alikuwa anakujaga.
Okay.
Kutoka Mabibo akikosa nauli sometimes anamtumiaga.
Yeah.
Bana, tena sometimes kwa soka namtumia naambia kabisa nampigia Mazuu, Mazuu mpe jamaa aje asikae sana hapo kinyonge.
Nauli namba. Yeah.
Harmonize akaja akanitamkia siku moja kitu. Pale pale Mazuu tulikuwa tumekaa, kuna sehemu fulani wanauza chakula.
Yeah.
Nimeenda kuagiza nakumbukaga tulikuwa nakula ubwabwa. Akaniambia brother, mimi nakukubali kinoma lakini unizidi, yaani mimi nakukubali sana brother, ila nampenda Diamond kuliko chochote.
Yeah. Wow.
Nikamwambia serious. Na kweli ukimwona Harmonize Anampenda Diamond kwa sababu alikuwa anamkopi kila kitu, hadi kutembea, hadi kuongea, kujira.
Yeah. Yeah. Kila kitu, yeah.
Unajua Diamond ana style yake ya kuongea.
Yeah.
Unajua sometimes anachezeshaga kichwa hivi.
Yeah.
Unajua sometimes na yuko vile vile. Akisikia kitu kinaitwa nyimbo za Diamond akizisikiliza, mwenzako akisikia, hata ukikaa naye sema akisikiaga tu my sweetie sweetie my baby ayana.
Yeah.
Unaona kabisa mwenzako kavurugwa. Nikamwambia mwanangu unampenda sana huyu jamaa, ukikutana naye akaambia ni basi kwa kukutana naye da, yani sitocheza.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia una uhakika? Na mimi kipindi hicho Diamond na chati naye vizuri tu.
Yeah. Yeah.
Lakini unaweza kuwa naangalia ile respect ya huyo mtu ambaye mimi sikutana naye, yani kama vile alivyokuwa namwangalia kwanza huyu, mfano nikimpa namba ataongea nini?
Yeah.
Kwani alikuwa anampa zile challenge.
Yeah.
Mfano ukikutana na Diamond utamwambia nini?
Sawa sawa. Mm.
Mimi nitamwambia brother ni support mwanangu, mimi nataka niwepo na yule jamaa, yani mimi, yani yule jamaa mimi niwe naye katika maisha yangu, yani mimi da, yani da zile dada nyingi.
Mm. Yeah. Yeah.
Mimi nikaondoka. Nikakaa na papa.
Mm.
Papa akaniambia kama unampa namba mpe.
Mpe. Yeah.
Akija unaamini kwamba atawa ya nini, maana Diamond ujue ni hivi. Nikamwambia tulia. Kabla sijampa namba mimi nilimpigia Diamond.
Yeah.
Diamond wa shwari shwari. Kwanza hakupokea.
Yeah.
Kama siku ya kwanza pili ndo akaja nikakuta message, niambie vipi? Kwema. Mimi ikabidi nimpigie, nikamwambia bwana kuna dogo 1 2 3 4 5 6 7.
Yeah.
Mimi niko naenda zangu Nairobi, nikirudi sasa tukafanya jambo.
Yeah. Okay.
Anajua swali, anajua kuimba.
Anajua kuimba. Yeah.
Na huwezi kuamini kipindi hicho nina nyimbo ya Harmonize inaitwaga kidonda cha kitachelewa i i i kitachelewa. Ile nyimbo haijatoka mimi ndo nayo.
Mm, mm.
Na huyo Young Fresh kama saizi yupo mtoto wa Tandale anaelewa.
Okay. Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Basi maisha yakaenda, baadaye nikaja nikasema leo acha nimpe bwana.
Mm.
Alivyoniambia tu Diamond amesharudi, nikamwambia sasa sikiliza, huyo Diamond yuko Mlimani City.
Mm. Mm.
Na hiyo siku alikuwa anafanya show pia, na hisi kama anaenda Dar Live sijui kitu kama hicho, I don't know why.
Mm. Okay.
Ndo akaenda pale, nikamnunulia raba.
Mpalo.
Kuna kiatu fulani hivi nikamnunulia mwanangu, pendeza.
Mm. Pendeza wewe.
Alikuwa na ngati zile za kama za Kimasai. Alikuwa ndo viatu vya Harmonize na ebo ebo fulani hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo issue Mazua anaijua yote, Young Fresh wanaijua, pale Tandale wanao kibao wanajua.
Mm. Yeah.
Sizungumzii kiubaya,
Nakuelewa, it's not bad. Yeah.
nazungumzaga kwamba kuna watu wamepita, alafu kuna watu sio lazima mimi anizungumze.
Yeah. Sahihi. Sahihi.
Sitaki anizungumze.
Yeah.
Ila tu nasemaga kwamba hivi vitu nilivyovifanya kwa sababu umeniuliza na kujibu.
Sahihi, sahihi.
Nikampeleka mimi mpaka Mlimani City.
Yeah.
Kuna picha ilisambaa sana, niliipiga mimi hiyo picha.
Kama Harmonize tunakutana na Simba hivi.
Nikampa Mazuu.
Mm.
Na kwa hivyo toka kule tukaja mpaka Tandale. Kwa hiyo basi siwezi kuitaja kwa sababu ya matangazo.
Yeah, yeah.
Ipo pale Tandale.
Yeah.
Lakini watu wote wa Tandale wanajua.
Mm.
Akaja mpaka hiyo siku alifurahi vibaya mno.
Wow.
Kama kawaida yake.
Yeah.
Nyingi sana.
Yeah, yeah.
So kama ameanza sasa hivi long time.
Yeah.
Fresh fresh mango huwa nauli hapa tata kana zake Mabibo.
Yeah.
Mabibo alikuwa anakaa Temeke.
Yeah.
Kuna kidemu chake moja pia kilikuwa huko Temeke.
Mm.
Na mpaka Harmonize anaenda kufanya video ya kwanza South Africa.
Yeah.
Mimi nawasiliana naye.
Yeah.
Mpaka anaambia anafanya meeting za Diamond zote ananiambia.
Yeah. Yeah.
Sasa juzi ndo nimekaa nikaona amezungumza, kuna jamaa alimpa namba kwenye kikaratasi.
Mm. Mm.
Alafu akafika geto akakiweka kitandani.
Mm.
Kile kikaratasi kikapotea, sio kikawaje.
Mm.
Alafu baadaye akamtafuta Diamond. Kwanza mimi nikuulize jamani, mimi nitauliza swali dogo sana. Hivi kitu uongo kinasaidia nini?
Yeah. Akisaidie.
Au ndo brandi?
Aisaidie. Wala sio branding.
Kwani mimi kumwambia Dito hapo ndo alinisaidia mimi kusababisha mpaka nimejua show ni shilingi ngapi? Kuna tatizo gani?
Haina shida.
Napungua wapi?
Wala haipunguzi kitu.
Si umeelewa? Leo Diamond ni mkubwa sana.
Yeah. Yeah.
Unapomzungumza Diamond umemzungumzaga rais wa Bongo Flava.
True say, true say.
Yani for now.
True say.
Lakini mbona nimesemaga mimi nimemfundisha kushika mic.
Yeah.
Lakini kwa siku labda Diamond ni kweli Harmonize ni mtoto wa juzi, lakini ni yuko kwenye level zile za wakubwa.
Mm. Mm. Yeah.
Sawa? Kwa hiyo ndo maisha hayo Harmonize.
Yeah.
Mimi ndo mtu wa kwanza. Na mimi
Kwani umezungumza uongo? Uongo imeingia vipi kwenye histori?
alivyosema kuna mtu kampa namba akaiweka kitandani tena ni kuna jamaa alifanya hivi, au labda alikuwa pia sio lazima, za labda ni mimi hakika zungumza kivingine.
Ah. Yeah. Inawezekana pia.
Lakini sasa mimi sikumpa namba kuandika kwa karatasi.
Yeah. Ah.
Konde naye.
Nikwambie kitu kimoja. Kwenye dunia hii tunaoishi sisi binadamu, tunajazwa sana ujinga na pumzi na kujulikana. Mimi ni Ally Nipishe. Hapana. Mimi kuna swali lilitwaga Masai ambaye alinisaidia. Mimi nimemnunulia kiwanja. Namtaja kila siku, kila sehemu najivunia yule mtu. Alinistiri. Japo kwa nakaaga kwake pale kwenye libao lile la kuuza sijui nini pale nalala. Ni lake. Angeamua nisilale pale ningeenda kukaa kwa nani?
Sahihi.
Yeye kama anasikia kipindi akisikia namshukuru. Mimi nina baraka ngapi?
Nyingi. Sana.
Sio, nielewa. Vitu vidogo mtu hataki hata hela yako mzee. Yaani mtu wako hataki.
Shukrani
Yaani sometimes shukrani tu.
Kwamba
Umeelewa? Leo ninapomzungumza vizuri Barnaba, Barnaba mimi kwa naenda beba mabegi, naenda nasafiri, ananitangaza nikifa mimi huyu ndo mrisi wangu.
Wow.
Opportunity. Barnaba akisikia hivi anajisikiaje?
Yeah. Safi kabisa.
Kwani mimi namtumia hata hela? Ana maisha yake. Yaani kile kusemaga tu mtu nashukuru mtu fulani. Hivyo, lakini Harmonize asidanganye. Mimi ndo mtu wa kwanza. Na naongea kwa sababu swali nilishakuja kulikuta sehemu ndio maana naliongelea. Nilikaa miaka mingi kimya wala sikuwa na time naye. Mara mwisho mkutana naye Sinza. Yuko na demu yule mzungu. Ndio alishtuka. Unajua anachekaga, anacheko yake fulani. Mimi nikamwambia acha kuchekesha chekesha, nipe hela niondoke, sina hela. Kweli akatoa mkono mfukoni akanipa 50,000. Alafu mimi sikuwa kwa sina hela, na akawa namwangalia. Ah, mwanangu sijua tena hivi kesho kutwa hivi hivi, nikamwambia poa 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 poa. Nikafanya shopping na yeye akafanya shopping akaondoka. Duka hilo moja, nikafanya shopping pale, mimi nafanya shopping hapa. Kaondoka. Alafu mwenye duka yule akaniambia, ujue mwanao sana huyu. Mbona akakuacha hivyo? Nikamwambia hela yake nayo, mimi ni mke wake mpaka nipe hela ndio mimi. Maisha yakaendelea.
Kabisa.
Na hapo Tandale kwenye Ngitimba sasa hizo wananiulizaga hivyo hivi, mwanao Harmonize na kucheki. Mimi ndo msanii nimewatoa wasanii watu maarufu wengi.
Ally Nipishe ni msanii ambaye amewatoa watu maarufu wengi.
Wengi. Huyu hapa ndugu yangu Shahidi loka naye hapa kushoto, kulia kwangu ni Shahidi. Kuna maproducer wakubwa hapa Tanzania, wasanii wakubwa ambao wamepita kwenye mikono yangu mimi, ila sijawahi kuongea hata siku moja.
Yeah. Naacha story ibaki tu.
Naacha. Nikifa kuna siku labda nitakuja kusema.
Kuzungumza. Hakika anaitwa Mkali Ally Nipishe, mwamba kabisa huyu hapa. Bado tuna mengi, bado tuna nusu saa nzima ya mastori. Na tuna enjoy tunapokwenda taratibu. Tunafika mdogo mdogo tunakuja. Tupo kwa Harmonize sasa hivi. Tukirudi anakuja na project zake na tutazisikiliza pia hapa hapa. Nimekuambia kwenye Flavor tulipata bahati tukasikiliza kidogo, lakini leo tutasikiliza kwa ukubwa zaidi. Atatuambia mengi zaidi kuhusiana na plani zake. Mashabiki zake naona mmefurahi sana. Naona comment ni nyingi sana hapa. Ngoja nijaribu kupunguza hapa mdogo mdogo. Huyu hapa anaitwa kutokea Kahama, anaitwa Mama Amina wa Kahama. Anasema Codax umenifurahisha sana leo kuniletea Ally Nipishe.